The Trending Buzz.
Yes mwanangu, inakuwaje? I go by the name of KT MCKT, na leo tuko ndani ya Ukunda tunatengeza kipindi kimoja maridadi sana. Popote pale ulipo, I hope unaangalia na una enjoy kile kitu ambacho kinakujia. Is the Trending Buzz, na leo tuko ndani ya Ukunda kuja kuangalia talent zinasemaje sehemu ya huku, na tuko na very special guest ambaye anajulikana na jina la HasCow. Hascow mwenyewe atakuwa anatuonyesha vituko vyake, tutakuwa tunafanya naye interview mbili tatu. Kwa hiyo stay tuned pale ulipo ili upate kujua uondo, upate kuona vitu ambavyo tumekuandalia siku ya leo, na I hope utaenjoy the Trending Buzz and I go by the name of KT. Mara ya kwanza nimefika Ukunda, lakini mandhari nimeyapenda, watu ni wachangamfu, watu wameburudika, wanapenda sanaa, vile vile wana enjoy time na kufuatilia Jimbo Online TV. Baki na mimi upate kujua mambo mengi ambayo tunafanya. Naona tumewasili na Hascow mwenyewe yuko hapa ndani. Eh bwana, vipi? Yeah. Eh bana, kama unavyoona yuko ndani ya gari kama nilivyokuahidi, tuko naye na tutapiga naye story mbili tatu tupate kujua ni kitu gani ambacho kinajiri popote pale ulipo, na usisahau kusubscribe channel yetu ya Jimbo TV. Yes man, inakuwaje? Shwari?
Poa poa sana.
Safi safi, karibu bana.
Asante sana.
E bana, artist ndio huyo tumempata, tuko naye leo na atatuelezea mambo mengi sana. Kama nilivyokuahidi, usikae mbali na kipindi chetu kwani najua kuna vitu kibao ambavyo unataka kumuuliza. Pia usisahau kucomment hapo chini, kushare na kulike. Inakuwaje bro?
Poa sana bro.
Tulikungoja sana upatikani bro, kama 1000 kupatikana ni bahati bana.
Si unajua kazi mwanangu.
E bana, kweli kazi.
Kazi ndio kila kitu yani.
Ndio ndio.
Ya ndio maana unaona kama nimepotea lakini nimo.
Sasa ndio ndio ndio.
Ya nipo tu.
Sasa mimi nilikuwa sitaki nikuchoshe sana, naomba tutie rounds kidogo. Washikaji wengi sana kwa mara ya kwanza naona wengine wanakupa hai juu juu. Nataka tupite kidogo anga hizi za sehemu ya Diani Ukunda, introduce mwenyewe upate kumjua zaidi.
Eh. Kwa majina naitwa Hamisi Njei Kibarua, lakini kwa jina kamili la music mimi napatikana kama HascowWao. Fika pale YouTube, subscribe katika channel yangu ya YouTube kwanza, wewe kama shabiki, na ninawapenda nyote.
Yes, amekukumbusha usisahau kusubscribe kwenye channel yake kama Hascow, unafika pale kwenye YouTube alafu una subscribe.
Bila kujiongeza hauna chochote chenye utapata. Mashabiki wanataka kitu kipya kila mara. So na katika support tunasema Nairobi ndio city yetu. Yani tuseme ndio center ya Kenya. So vitu vingi viko kule, ndio maana msishangae wasanii wakitoka huko wanakimbilia huko, lakini yani mtu akianza kuwa msanii, yani akijua hapa nilipofikia sasa nataka support kubwa, lazima aende zake Nairobi mwanangu, yani kama hivyo.
Sasa mnamaanisha huku Ukunda mtu hawezi kutoboa ama Mombasa hawezi kutoboa mpaka Nairobi au ndio ina maana gani?
No, mnatoboa, lakini sasa katika kutoboa huku Ukunda ama tuseme Mombasa, huku ni nyumbani. So katika kugeuza vitu na kupata vitu vipya lazima uende zako Nairobi.
Lazima uame kidogo ili kwenda kutafuta ubora zaidi. So bro, kitu kingine ambacho watu wengi walikuwa wanapenda kufahamu, mara ya mwisho baada ya kuona kwenye show ya Mbosso ambayo ilifanyika pale Diani, sehemu ya beach pale, kulikuwa na beach party la maajabu na niliona show yako, na after pale then ikawa ndio basi watu hawakuoni tena. After ile ni mafanikio gani ambayo uliyapata na ni vitu gani ambavyo ulivifanya kuongezea
No, yani kulingana na video ile tulitoa tu, yani tulitoa juzi tuseme, na bado tunatarajia mafanikio, bado tunazidi kusema mashabiki pia waipush. Yeah, kwa hiyo vitu vingine vipya vitakuweko kwa na inaendana na nguvu za mashabiki venye watatupokea.
watu wa subscribe?
Yeah.
Na ndani kabisa alikuwa unamaanisha nini ama alikuwa umelenga point gani, engo gani, message gani ambayo ulikuwa unataka watu waifikie ile track pale?
No, ile ngoma mzee baba, ile ngoma haina mambo mengi kwa kweli. Ile ngoma ni kwamba nilitengeneza ngoma kulingana na kwamba mashabiki, yani ni vitu vyenye vinatokea kwa kawaida, na kila mahali ukifikia lazima mtu unaweza kumsifu mpenzi wako labda. So ile ni kama ambayo ukiisikiliza vizuri ina kusifu fulani pale ndani.
Kwa hiyo ina maana alikuwa kuna mtoto fulani hivi unamsifia sifia, eh? Acha kuzunguka bana, hapana bana, usizunguke zunguke sana bana.
Lazima nimsifie bwana.
Unajua kuwa mkweli, tuambie tu kuna shemegi yenu ulikuwa mnamsifia pale, tunaelewa pia.
Sio shemeji yenu, lakini sasa unajua ngoma.
Kwani nikuulizeje? Naona rafiki yangu nazunguka mbuyu sana, nikuulizeje? Wewe unataka kuniambia kwamba uko single, hauna girlfriend ama hauna wife? Hebu tuelezee kiapo, pengine kuna watu wanataka kujua bana, jamaa anaishije ishije yule.
No, unajua mahesabu sasa hayo ya kwamba sijui sina girlfriend, sijui niko single, hizo ni vitu, yani tuseme ni vitu za kawaida. Mimi Kwanza nina miaka mingi si mtoto, kwa sababu kufikia miaka kama nimepitisha niko above 18, basi mimi ni mkubwa, nastahili kuwa na shemegi yenu, na pia vile vile nitajichagulia kama nitakuwa single ni mimi mwenyewe. So kwa swala hilo hata usihofu na
Kwa hiyo maana yuko kwa ufupi.
anakosaje yani kwa kweli?
Na mtoto
Ah, mtoto bado hatujafanikiwa.
bado, kwa bado unatafuta.
Bado
Kumaanisha hata labda pia asubuhi umetafuta.
au sio?
Ah. Unafuatilia sana mziki wa Mombasa?
Ah.
Wa Ukunda ufuatilii? Wewe unafuatilia bongo sana.
Eh. Nafuatilia hapa.
Hapa Ukunda, si ndio?
Eh.
Na hapa Ukunda ni wasanii wa gani ambao unawakubali sana?
Hapo Ukunda. Lavalava. Acha niangalie chini.
Lava Lava. Lava Lava. Angalia change uje, sitakungoja. Bana twenzetu bana, time ya kungoja ndio hatuna. Madam anasema anafagilia. Kwa nini unafikiri bongo imepenya sana kiasi cha kuwa wasanii wengi wa Ukunda ama wa Mombasa wanakosa nafasi? Unafikiri ni kwa sababu gani? Watu hawapendi wasanii wao ama ni media ndio zinasababisha vitu kama hivyo? Ama unaona ni kitu gani ambacho kinasababisha?
Yaani umekuja na pointi kidogo, yani kama watu wa media pia. Watu wa media wanachangia kwamba hao watu wasisapoti miziki yao. Na isitoshe pia msanii wa bongo yani ngoma zao kuingia sana ni kwamba yani sisi wenyewe tunazikimbilia hizo hizo. Unaona? Sasa alafu wale ni wakubwa wana support ya nguvu kutuliko. So tunapaswa kusoma pia, kama mwenzako ako mbele usimchukie, mpe pia nafasi na wewe usome kupitia yeye. Kisha baadaye na wewe utakuwa mkubwa. Kama
Sasa nikuulize swali moja. Watu wengi utakuta kama Uganda kule. Uganda utakuta kuna system ambayo wanaitumia kule. Nishaifika Uganda, wale jamaa wamefungia kabisa miziki mingine kuchezwa katika nchi yao. Yaani inakuwa kuna mtihani mkubwa sana unless labda umepiga collab na mtu ama itakuwa pengine kuna reason kubwa ya kuchangia mtu afanye mziki wake penye kule kwao. So ni kitu very hard. Pengine huenda ikawa inaweza ikasaidia ikifanywa hivyo ama inaua mziki wa Afrika kwa sababu wale wana ile sisi hatuwezi ruhusu mziki wa nchi nyingine uchezwe sana kuliko huu wetu. Unafikiri ile inaua?
No, mimi sioni kama inaua, lakini kulingana na wenyewe venye yani unajua hiyo ni mipango yao na wale pia wana roho zao. So kulingana na mipango yao venye walijipangia kwamba mziki watacheza kwao peke yao, hiyo pia ni mawazo yao na inawafaa, lakini kwetu sisi naona tunacheza miziki yoyote, na naona kidogo hiyo ndio inafanya pia tunapita wengine.
Na uoni pengine kama inachangia kuchelewesha wasanii wengine, labda wengine ndio wanapenya zaidi? Unakuta kama kuna dada nimemuuliza anasema anapenda sana bongo. Sio mbaya, lakini ama unaona pengine watu wawe na uzalendo labda wa mziki wa kwao ama wasanii wao. Kiwewe unachukuliaje?
Inawezekana, lolote linawezekana. So tukisema tunakuwa na uzalendo wa mziki wa kwetu pia inafaa, lakini sioni kama mbaye ina umuhimu wa kufanya hivyo, kwa sababu mgeni huwa ndo anazidi kukuza mahali,
Sasa mimi nilikuwa ningependa niwaulize swali. Unaona hawa nimewaita special, hawa ni wa makongwe wa mziki.
au sio?
Huyu mzee wangu ni professional kwa kupiga gita, huyu mzee hapa. Daily jioni ukipita hapa unamkuta anapiga gita lake, ana enjoy. Sasa hawa walikuwa na maswali wanataka kuuliza. Na mimi sitaki niwachoshe wazee wangu, swali lolote mnataka kuuliza, pengine ni kulingana na sanaa ya siku hizi ama ni kulingana na kijana wenu. Nafikiri mnamfahamu huyo, eh?
Namjua.
Nyimbo zake si mnaziona ma YouTube, wengine mnaziona nyumbani. Basi leo nimewaletea rasmi mtaani, na leo amesema leo anataka kuongea na ndugu zake, na ndio maana nimewafikisha hapa. Pengine kuna swali lolote ungependa kumuuliza Hascow?
Swali nataka kumuuliza huyu rafiki yangu kama mwanamuziki ni hivi, muziki wa zamani na wa sasa ukiangalia ungumu uko wapi? Ama tofauti ni nini?
Okay, mziki wa zamani na wa sasa ukiangalia ugumu uko wapi? Ama tatizo iko wapi? Ama challenge ziko wapi?
Kidogo tunasema wajua, sisi kama kizazi kipya, achana na wakongwe. Wale wakongwe walikuwa na mziki wao wenye wanaopenda, ni mzuri na unafaa hadi leo unapenya. Ukicheza mziki wa zamani kwa sasa hivi kila mtu atausikiliza na ataupenda, lakini sasa hivi tumebadilisha, kwa sababu unajua hiki ni kizazi kipya na mziki kadri unavyoenda hauwezi kuwa mmoja tu, lazima uende ukibadilika. So ndio maana sasa hivi unakuta kuna kitu kimebadilika, kuna kitu fulani yani kimeongezeka. Ni kama ndio maana mzee wangu anauliza shida iko wapi mziki wa zamani na wale.
Alright, yes. Swali lingine, nataka maswali mengi sana kwa sababu kadri tunavyoulizana maswali basi ndio watu wanazidi kusoma kule nyumbani. Kwa sababu kuna watu wanatizama sasa hivi kupitia Jimbo TV. Kwa hiyo swali lako lina faida kwa yule anayetazama na vile vile linamlea na linamkuza msanii wetu ambaye tunamtegemea hapa. Swali lingine lolote lile.
Swali langu la pili nauliza, katika mziki wa saa hii na wa kitambo, mimi naona kuna tofauti sana, kwa maana saa zingine kizazi kipya Piga mziki ambao huwezi kuelewa. Wengine saa zingine unasikia kama matusi, lakini mziki wa kitambo ulikuwa na malezi. Ulikuwa unasikia watu wanaongea lugha ambao ukifuata ndani yake unapata kuna mawaidha. Lakini wa saa hii unakuta ni wimbo, lakini ukisikiza uweze kusikiza na mtoto wako. Unakuta ni unakutatiza kidogo. Lakini wimbo, mziki wa kitambo kidogo ulikuwa unaelekeza mtu njia. Hata huyu jamaa alikuwa anaimba hii, huyu mwanamke alikuwa ameuza shamba yake Stella.
Stella.
Unaona? Sasa unakuta ule jamaa kama Stella.
Nilikuwa na mpenzi wangu.
Lakini wa saa hii sasa unasikia glasi, sijui tujaze glasi. Sasa unashindwa hii glasi tunajaza ni ipi? Sasa unakuta ukiwa na baba mdogo wako anapendelea, lakini mimi kwangu siwezi elewa ndani kuna nini.
Alafu kuna swali lingine nataka niongezee kidogo. Na wauliza wanamuziki wa kizazi mpya. Sijui mnacheza muziki ama mnatafuta pesa. Sababu gani? Unacheza kibao kama leo, kesho yake ukitoa kingine hiki kinakufa. Unaona? Alafu ukiangalia hakuna ile live music. Kama ni piano, piano hakuna mtu hawezi kucheza. Tafadhali mnajua kucheza gitaa ama ni hizi piano peke yake?
No, gitaa pia tunaweza kucheza. Na kama mwanamuziki lazima ujifunze ala za muziki ama vipi? Unaona? Sasa gitaa, piano zote hizo ni inabidi uzoee ndo utakuwa mwanamuziki poa. So kwa sasa hivi kama kuna mtu labda yeye ni mwanamuziki lakini hajui kucheza gitaa, basi hajatimia na anazidi bado yuko mafunzo. Na muziki pia ni biashara, si kufanya muziki tu. Wajua hata mtoto wako wewe, yani wewe ulipokuwa pale nyumbani ulitoka mzee ukaenda ukatutafutia, si ndio? Sasa ndio maana sasa ndio hivyo nafanya muziki kama kazi, inipatie kitu. Ndio baadaye na wewe nione mtu. Kwa hiyo msilaumu wasanii wa sasa hivi sana. Lazima
Eh bana, naona bro amejitetea fresh. Anakwambia mziki sahihi, okay, wanafunza lakini pia kuna vile wanatafuta hela. Na mimi namfuatilia sana mziki wake huyu kijana. Unafunza, unajua mziki uko na ango tofauti tofauti. Kuna kufundisha kama alivyotangulia legend ya marehemu mzee anaitwa nani huyu aliimba hii nyimbo ya mziki ni mafunzo. Ukienda msibani watu wanaimba nyimbo za maombolezi. Unaweza hata mikutano waheshimiwa wanafungua na mziki. Kwa hiyo mziki ukiutumia vizuri hata kile kipato chake kinakuja kwa halali.
Kwa halali.
Unafundisha watu na wewe pia unafundisha, mfuko unajaa.
Kweli.
Si ndio? Eh bana, kwa hayo mengi mimi ningependa wazee wangu mwambie wale watu wa subscribe Jimbo TV. Waambie tu subscribe Jimbo TV.
Sacrifice Jimbo TV.
Subscribe Jimbo TV.
Tena
Sacrifice Jimbo TV.
Subscribe Jimbo TV.
sasa brother, eh bana, naona kuna selfie hapo. Twende nalo kwanza, twende nalo. Eh bana, mauzo muhimu sana, unaweza mpata pia kwenye Facebook hapo. Alafu hapo hapo kwa Facebook nimekumbuka kitu. Kuna time nilikuja nikaona umeposti picha ambayo ulikuwa umevaa joo, yani rasmi kwamba ulikuwa sijui umetoka kuoa ama ulikuwa sijui ni vipi. Unaizungumziaje? Na ninakuuliza ukasema wewe hujaoa na mambo kama hayo mengine yote ukaficha chini ya carpet. Ile ilikuwa ni nini bro?
mimi mbona naona ilikuwa picha tu ya kawaida mzee. Ilikuwa photoshoot tu.
Picha kawaida bana jo.
Ilikuwa photoshoot.
Ama ilikuwa ni video? Ama ulioa baba?
Hamna bado.
Hiyo naona unaiepaepa sana, lakini tutaijua hivi karibuni. Na kitu kingine ambacho nilikuwa ningependa kukijua pia ni kuhusiana na management yako. Ni vipi, uko na management ama unajisimamia mwenyewe ama kuna usiri gani hapa ndani?
Management niko nayo. Niko nayo management. Niko na management yangu mimi. Yenye inanisimamia kwa sasa hivi. Na ndio maana ni kama mnavyoniona yani.
Ungeitaja pia singekuwa sio mbaya, kwa sababu watu wengi wanataka kufahamu vitu vyako unavyovifanya, kwa sababu naona vitu vingine vingi vizito unavifanya kwa wepesi. Kwa hiyo lazima obvious nyuma kuna mtu ambaye anasimamia. Si mbaya pia kutuelezea zaidi, na nasikia pia kuna studio na vitu kama hivyo.
No, management ina jina la studio. So yani wanajiita Magnet Music. So hiyo ndo inanisimamia na ni recording label pia. Kwa wasanii wengine wenye wanahitaji labda wanaruhusika.
Na inapatikana wapi hiyo?
Hiyo iko Diani.
Alafu siku hizi naona watu wengi wana complain sana, badala ya county ama serikali kuweka effort nyingi kwa wasanii, wamekuwa wanaweka sana kwa kama soka, yani hawatambui ile rasmi kwamba kuna grupu ya wasanii na inahitaji kusapotiwa. Yani imekuwa ni nadra sana mtu kushikwa mkono na serikali. Hii nayo sijui Sijui anafeli wapi ama sijui tatizo ni wapi. Na hiyo ndo naona inachangia kubwa watu kutoka Mombasa kukimbia kwenda kukaa Nairobi. Unahisi ni wapi panaharibika? Hawaoni effort ya wasanii ama tatizo ni nini hapa?
Unajua siku zote mtu anafanya kile chenye anakiona mbele yake ni kizuri. So hatuwezi sema eti mtu ako strictly kwa wasanii na yeye anaona labda boli ndo inafaa. Labda serikali yetu inaona boli ndo muhimu kuliko na wasanii. So hatuwezi walaumu pia.
Wah, noma sana. Sasa niko na mabrother hapa, nafikiri mshaiona video ya huyu jamaa, nafikiri mnamfahamu eh? Si ndio eh? Sasa pengine kuna swali gani mtu yoyote yule ambaye anataka kuuliza? Yoyote tu yule. Yeah. Pengine kuna swali lolote ungependa kumuuliza brother, tuko na Hascow hapa.
Tumuuliza anapanga kushirikisha uliza anapanga kushirikisha msanii yupi katika Ukunda. Pengine kama kuna msanii yote anataka kumshirikisha kwenye kufanya collab na yeye kwa ufupi.
Eh bana, swali ni nani ambaye pengine ungetaka kushirikiana naye ufanye naye collab au Ukunda?
Bwana, mimi Ukunda nafanya na msanii yoyote yule. Bora tu msanii mwenyewe ajitume, anasema nataka collab na mimi. Tunaweza fanya. Wasanii wote Ukunda ni kitu kimoja.
Yeah.
Hakuna mtu mwenye labda nitasema mtu fulani simpendi, hapana.
Ama wewe ulikuwa unataka nani? Unaweza kuwa pia labda alikuwa kuna mtu anataka afanye na yeye. Yeye anakuambia mtu yoyote anaweza akafanya naye kazi.
Nilikuwa namaanisha vipaji, kama anaweza pengine tafuta vipaji humo ambavyo hawajakuwa akakuza vipaji hapo.
Video yake ushaiona huyo? Video yake ushaiona?
Nimeiona hiyo.
Na unaizungumziaje? Kuna swali lolote pale?
Video iko safi, ni mali safi kabisa.
Sawa sawa. Eh bana, nafikiri swali la huyu mshikaji kulingana vile ninavyomuelewa mimi, pengine anakuambia katika zile talent za Ukunda ambazo unazifahamu ambao unawajua, pengine ni nani ungependa kufanya naye, kwa sababu sasa wewe umekuwa star, watu wengi wanakutambua na wanakufuatilia. Kwa hiyo kulingana na wewe nyumbani, ile to give thanks nyumbani, pengine ni mtu nani ambaye ungependa ufanye naye kazi?
Kwanza kama nilivyokutangulia kukuambia, siwezi chagua msanii. Mimi ninafanya kazi na yeyote, bora awe anajituma na anafanya kazi. Kwa sababu kuna wengine wanataka tu kujulikana kwamba wanaimba, lakini hawana haja na kazi ya music. So yule atakayejituma basi awe. Mimi najua kuna kina Gucci Boy, kuna kina Marila, kuna kina Gwara, yani wako wengi tu yani. So yeyote yule mwenye atakuja bwana.
Tunafanya naye kazi.
Kwa sababu unajua kolabo si lazima eti useme huyu hafai, hakuna mtu mwenye hafai. Ile ni kama ameamua hilo ni kazi, basi ni kazi na inafanyika.
Eh bwana, sawa, nafikiri sasa tumepata kujua mambo mengi sana kuhusiana na brother Hascow, na ametuelezea mengi ya kifamilia, management, vile vile ni jinsi gani ambavyo anaweza akashirikiana na msanii yoyote mahali popote. Unaona eh? Kwa hiyo mengi tumejifunza kupitia kwake. Na nafikiri kumalizia tu, pengine kuna maneno gani ungependa kuwaambia watu
Mimi okay, kwanza ningependa wasisitize kusubscribe katika YouTube yangu.
mafanzi wako eh?
Kwa YouTube pale ukinitafuta unanipata kama HascowWao. Ya, ukienda Insta pale ukinifollow napatikana kama Hascow. Yani kwa media zote mimi ni Hascow tu. So mahali popote pale ningependa wanifuatilie sana. Wajua mziki bila mashabiki bwana si mziki. So bado mimi kwanza wale wenye wananifuatilia nawashukuru, na ningezidi kupata nipate watu kwa watu wengi yani. Ndio maana bado tunatafuta.
Yes, kwa kukumbusha tu ni kwamba usisahau kusubscribe YouTube channel yake kama Hascow, unapatikana kama Hascow eh? Yeah, kwenye yeah, naona nawasiliana kidogo na management pale. Yes, una subscribe kwenye Jimbo TV ama pia unaweza kusubscribe mimi naitwa KT, unaweza kunipata pia kwenye Instagram, yes, kama Uncle K ama Kteda TV unapatikana pale, na vile vile usisahau kusubscribe Jimbo TV, kwani kuna mengi sana na inakisha kila wiki na kuangushia vipindi vitatu. Kwa hiyo usikae mbali, anytime any day unaweza kuona kipindi chingine chochote. For now, yes please. Yeah, yes.
Iko hivi, wajua kuna watu wenye huwa wananifollow lakini katika ile kunisearch wanakosea herufi bwana za kuandika. Mimi naitwa HascowWao. Sawa? Na Hascow ni HASCOW, sio Hascow ya Kiswahili. Unaona? Sasa wengine huwa wakinifollow wanakosea. So ukifika Instagram pale wewe nitafute kama official Hascow, YouTube HascowWao, Facebook Hascow kama kawaida. Shikilieni hapo hapo. Vitu vikali mtapata. Karibuni.
Jimbo TV. Stay Updated.